Unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini moja ya kitu ambacho kimetokea siku ya jana ni kuhusiana na Niffer ambaye ni mfanyabiashara ambaye anadili sana na masuala ya ngozi, yani vipodozi kwa watoto wa kike. Lakini tunafahamu zaidi Niffer hakuanzia hapo, alikuwa anauza chakula zamani, lakini pia alipata nafasi kufanya kwenye kampuni moja ambayo watu wengi wanafanya na wanabeba mabegi mgongoni kuuza vitu fulani hivi vitamu vitamu. Lakini tunajua kabisa katika mapambano ya kila siku kuna changamoto ambazo kama binadamu unazipata, na kama unazipata basi unahakikisha basi ndoto zako zile ambazo unatamani zifikie unazipambania kila siku. Lakini kubwa kabisa kwa Niffer ni mfanyabiashara ambaye alipigwa sana vita na watu mbalimbali, lakini pia kuna matukio ambayo alifanya na tukaona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni moja kati ya mwanadada ambaye anapendwa sana, lakini pia tumeona pia katika historia yake ni moja kati ya wadada ambaye hapendi sana best friend wa kike, anapenda best friend wa kiume. Lakini siku jana kuna kitu ambacho amekifanya kwenye mitandao ya kijamii, alinunua gari jipya, unaambiwa 0 kilomita. Yes, kama mtoto wa kike ukifanya jambo kubwa, sisi kama watazamaji tunakuwa so proud. Lakini pia kama mtoto wa kike kama wewe ukifanya jambo unajisikia vizuri, hasa kwa yule ambaye anakutazama kwenye familia yake. Lakini pia tunajua kabisa hizi biashara zake anazifanya kuna muda mwingine zinakata. Unakuta sometimes mzigo haufiki kwa wakati, vitu havifanyiki kwa wakati, na tunakumbuka kama alipataga sekeseke ambalo lilisababisha pia mambo mengine akaendelea, lakini mengine yakawa yamesimama. Lakini siku ya jana alinunua gari lenye thamani ya shilingi milioni 700. Lakini baada tu ya kuposti, comment zilianza kumiminika siku ya jana. Watu wakaanza kujiuliza hizi pesa zote amezipata wapi? Watu wakakaa wanasema Niffer mara amefanya kile, mara amezindua duka huku, amezindua duka kule. Watu wakawa wanasema ni kweli milioni 700, kwa sababu ni watu ambao hao wanazungumza ni watu ambao wanauza magari na wanajua thamani ya gari. Unajua ukiposti kitu mtandaoni, hasa mtu ambaye ni maarufu zaidi, watu wanakuwa wanaangalia aina ya gari, thamani yake, imetoka mwaka gani na vitu vingine vingi. Lakini wengine wanasema kama sio milioni 700, wengine wanasema milioni 200, wengine wanazungumza milioni 300. Lakini tumeona Ally Kamwe alivyoposti tu Niffer, Ally Kamwe alikuja hapa na kucomment. Comment yake hii imesababisha watu wengi waizungumzie sana kwenye mitandao ya kijamii. Akasema kwamba yani mwanamke nimeanza kumpenda alafu ghafla tu ananunua gari la milioni 700. Mambo haya akamtagi mtu huyo mtu alomtagi ni Kiredio. Kwa hiyo kwamba amemtagi Kiredio kwamba anaweza kama amempenda mtu afu mtu mwenyewe ana gharama kubwa. Na tumeona Niffer akifanya mapinduzi makubwa hasa kwenye upande wa vitu vyake, na tunaona namna ambavyo anapambana. Lakini comment ya Ally Kamwe imezua mjadala mkubwa hasa kwenye upande wa Instagram. Watu wakasema hadi huyu pia kumbe alikuwa anampenda, inakuwaje, inafanana vipi? Lakini kubwa kuliko sisi tunampa hongera kama Niffer kwa hatua kubwa ambayo ameifanya. Hii comment ya Ally Kamwe kwa wewe ambaye unanisikiliza kupitia hapa KASACO Media, wewe inakupa picha gani hasa kwenye upande wa comment? Lakini kama hujaitazama hii gari ambayo amenunua Niffer, basi unaweza kupitia kwenye ukurasa zetu za KASACO Media, kuna tumesha post video na watu wamempa hongera nyingi kwa hatua ambazo wamezifanya. Lakini hii comment tu ya Ally Kamwe imekuja kuzua vitu vingine vingi. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.